J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Naam, mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni Sunley Creative, na hapa kulia kwangu nipo na mchambuzi Mr. MTILASON ama mwana wa Mtila. Niko naye hapa kwa lengo kubwa zaidi kuzungumza habari za kimichezo. Naam, vitu pekee vya kimichezo safari hii ambavyo vimeshika nafasi kubwa mitandaoni ni juu ya sajili mbalimbali, hasa kwenye tetesi. Naam, kama tunavyofahamu Young Africans hadi hivi sasa hawana kocha mkuu, na hapa baadhi ya makocha wanazungumzwa kuja kuziba pengo la mwalimu Hamdi Miloud ambaye ameachana na Young Africans mara baada ya msimu 2024-25 kutamatika. Niko naye hapa kwa lengo la kujua nini anacho yeye kwenye hasa ambaye anakwenda kuziba pengo la mwalimu Hamdi Miloud. Kaka, uko sawa?
Niko sawa, sijui wewe Chris.
Mimi niko salama kabisa, nashukuru Mungu.
Jambo jema sana.
Naam, tunaanzia hapa kwa mwalimu ambaye anahusishwa kujiunga na wananchi Dar es Salaam Young Africans, wenyewe wanaita Yanga. Kuna walimu wawili ambao wanahusishwa kujiunga ama kuziba pengo la Hamdi Miloud. Sasa natamani kufahamu kutoka kwako, lipi sasa ambalo unalo hapo hasa kwenye swala zima la anayekwenda kuziba pengo la Hamdi Miloud safari hii?
Sawa sawa. Bwana, katika nafasi ya ukocha kumekuwa na vita kali sana. Na hii vita imekuwa ikihusishwa sana kati ya Julien CHEVALIER pamoja na Mokoena. Lakini kwa haraka haraka acha nimzungumzie kwanza huyu Julien CHEVALIER. Ni nani? Yeye ni nani? Maana wengi wanamjua sana Mokoena, acha nimzungumzie CHEVALIER. Bwana CHEVALIER kwanza kabisa huyu ni Mfaransa. Mfaransa ambaye alizaliwa mwaka 1980, lakini ni Mfaransa ambaye anaujua sana mpira wa Kiafrika kwa sababu ana jumla ya miaka 15 katika ardhi ya Afrika akiwa kama mwalimu. Elimu yake ana leseni ya UEFA, umeona? Lakini pia ni muumini sana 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 wa vijana. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2011 mpaka 2017 alikuwa kwenye timu ya vijana ya ASEC Mimosas, lakini baadaye 17 mpaka 19 akawa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Togo, mpaka hapo 2019 aliporudi katika timu yake ya ASEC Mimosas mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukaona kwanza ni mwalimu ambaye anadumu sana kwenye timu. Yaani akikaa kwenye timu, kwa mfano timu ya vijana amekaa miaka 7. Baadaye mpaka kuja ASEC Mimosas napo kakaa miaka 7. Ni mwalimu ambaye anahitaji muda sana na timu, na hii ni changamoto naiona kwa timu zetu za Tanzania, inabidi zijifunze ili kupata matunda yake. Kwenye mafanikio, huyu mwalimu aliweza kuchukua ubingwa akiwa na ASEC Mimosas mfululizo mara 3. Hapa namaanisha kuanzia mwaka 2021 na 22 na 23. Msimu huu tunaomaliza amemaliza akiwa namba 2, japo amezidiwa tu pointi 3 na mpinzani wake Stade de Abidjan. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwalimu wa mafanikio, kwa sababu ukimwangalia namna ambavyo alipewa timu ya ASEC Mimosas kufika robo finali ilikuwa ni jambo gumu sana. Lakini mpaka sasa ukiangalia msimu huu ulioisha shirikisho Confederation anafika robo, hata ukirudi msimu wa nyuma zaidi ya ASEC Mimosas anafika robo. Kwa hiyo nadhani hata Yanga wao lengo lao hasa kama huyu anakuja kufanya nini? Acha niwajuze watu kidogo hapo. Mpira wetu wa soka la Tanzania kunakuwa na project zinaendelea ambazo watu wachache wanaweza wakawa wanaelewa. Nitarudi nyuma kidogo. Mnamo mwaka 2017 kuna wachezaji walitokea Azam kuja kukamilisha project timu ya Simba. Hapa namzungumzia John Bocco, namzungumzia Erasto Nyoni, namzungumzia kipa Manula ambapo baadaye alikuja kucheza na Bocco. Hiyo ilikuwa mwaka 2010, Shomari Kapombe. Hiyo ilikuwa mwaka 2017. Walipokuja wale, tukumbuke wamezoeana na wote wametokea timu moja. Kukop mazingira ya uchezaji na nje ya uwanja ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo 2017 18 Simba anachukua ubingwa mara ya kwanza. 18 19 Simba anachukua ubingwa mara ya pili. 19 20 Simba anachukua ubingwa mara ya tatu. 20 21 Simba anachukua ubingwa mara ya 4. Project ikawa imeisha. Kwa nini project imeisha? Tutarudi upande wa pili, mpinzani wa Simba ambaye ni Yanga Akaona sasa project ya Simba imeenda vizuri, inabidi na mimi nifanye project. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. Engineer Hersi alianzisha project mpya. Project gani hiyo? Hersi alichukua wachezaji kutoka timu ya AS Vita. Sawa, hiyo ni 21. Hapa tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, tunamzungumzia Juma Shabani, tunawazungumzia watu kama Twisen Kisinda pamoja na Morocco ambaye alikuja baadaye japo alipishana. Project ikawa imeanza upya. Tunaona hapo 2021. Kwa project ile nayo ikafanikiwa, Engineer Hersi huyu. Kwa tunaona pale kuanzia mwaka ule 21 22 Yanga anakuwa bingwa, 22 23 Yanga anakuwa bingwa, 23 24 Yanga anakuwa bingwa, mpaka sasa hivi 24 25 Yanga ni bingwa. Hapo hapo nitakujuza tena kuna project sasa mpya ambayo Engineer Hersi ameianza, lakini Simba wenyewe bado nao hawajastuka. Ni project gani hiyo? Ni project ambayo ilianzia mwaka 2022. Hapa tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, alikuja 2022. 2023 tunamzungumzia Pacome Zouzoua, sawa. Tunamzungumzia na nani? Na Yao Kouassi. Hawa ni wachezaji ambao nao wametoka timu moja, nazungumzia hiyo ASEC Mimosas hiyo, sawa. Hawa wachezaji walikuja kucheza Yanga na wapo Yanga, sawa, baadhi yao. Lakini tunaona pia misimu hapa mwishoni pia alikuwa anatakiwa achukuliwe striker moja anaitwa Sankara Karamoko, sijui kama unamkumbuka huyo. Huyo alitakiwa aje akamilishe project. Project gani? Hawa ni wachezaji wote wametoka timu ya ASEC Mimosas, si ndio? Wanakuja kucheza pamoja na hii ndio project mpya hii, sawa? Kwa hiyo hata huyu mwalimu ambaye tunamzungumza Julien Chevalier anaonekana kabisa yupo kuja kukamilisha hii project mpya ambayo imeanza. Kwa nini? Kwa sababu kama Julien Chevalier aliingia ASEC Mimosas 2019, utapata jibu. Pacome Zouzoua ni mwanafunzi wake, Yao Kouassi Attohoula ni mwanafunzi wake, hata Stephane Aziz Ki ni mwanafunzi wake. Ukizingatia pia alikuwa kwenye academy kuanzia mwaka 2011 mpaka 2017. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaijua vizuri ile timu ya ASEC Mimosas na anawajua vizuri wachezaji ambao tayari wako Yanga kuanzisha project mpya hii ya sasa hivi ambayo inaonekana kabisa inawahitaji wachezaji wengi waliocheza pamoja ASEC Mimosas. Kuunganisha hilo, unaweza ukaona signing ya Celestine Ecua ambaye naye alikuwa huko ASEC Mimosas kwa mkopo, naye tayari ameshasainiwa. Kwa hiyo ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia kwa haraka haraka unapata picha kwamba kuna project mpya Yanga Africa nimeanza ambayo ina copy na kupaste kutokea wapi? Kutokea ASEC Mimosas. Kwa hiyo huyu mwalimu mimi naona ana nafasi kubwa ili aje kukamilisha nini hiyo project, kwa sababu hao hao Yanga pia wamekuwa ni watu wanaongelewa kwamba wanaitaka sana hatua ya robo finali ya kombe la CAF. Mara nyingi wamekuwa wakiwa wanatoka hatua za awali. Ukimwangalia huyu kocha, yeye ni mtu ambaye aliifanya ASEC Mimosas kuwa at least na fika hizo hatua za robo. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu huyu mwalimu nitakwambia ni mwalimu mzuri, ukizingatia ni mtu ambaye anakaa sana kwenye timu, lakini pia ana historia ya kufundisha vijana. Yaani mtu yoyote ambaye amefundisha kocha za timu za vijana anakuwa ni mwalimu mzuri wa kuwapa nafasi vijana na ni mwalimu mzuri wa kwa ajili ya mipango ya baadaye. Kwa hiyo ukiangalia hata kimfumo, mfumo wake anaopenda huyu mwalimu anatumia 4-2-3-1 ambao anakuwa na viungo kama watano hapo kati, wawili wakizuia, watatu wakishambulia. Kwa hiyo mimi naiona nafasi yake ndani ya Young Africa na nampa nafasi kubwa sana. Nampa nafasi kubwa sana kuja ili aje akamilishe hiyo project ambayo sasa hivi tumeiona. Ukizingatia kuna tetesi pia za Stephane Aziz Ki kurudi. Stephane Aziz Ki anarudi baada ya kutokea kule alikokuwa. Kwa hiyo unaona kabisa wewe kwa macho yako ukitazama unaona hapa kuna kitu kinatengenezwa, kuna bomu linatengenezwa ambao watu wengi watakuja kustuka baadaye. Kwa sababu nikikurudisha hata nyuma kidogo wewe mwenyewe utakumbuka kuna combination nyingine ilikuwemo ndani ya Yanga. Hapa nawazungumzia wachezaji wa Mtibwa Sugar, namzungumzia Kibwana Shomari, namzungumzia goalkeeper Twalibu Msheli, namzungumzia Dickson Job, sawa. Baadaye akaja kuungana na Kibabage. Ni watu ambao hata kwenye timu za vijana Ngorongoro, Serengeti wamecheza pamoja, Mtibwa wamecheza pamoja. Na hii ni faida ambayo timu ya Young African imekuwa ikitumia sana. Hata leo naweza kupa mfano. Unapoenda timu kama Singida, ukachukua wachezaji kama wanne ambao wamezoeana, wanaanza kwenye kikosi cha kwanza kule, ukija kuwaleta kukopi na kupesti kwenye timu yako inakuwa rahisi na wanakupa matokeo ya haraka. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi ukiniuliza huu ushindani unaoendelea, naona kabisa huyu kocha ana nafasi, Julien ana nafasi kubwa sana. Ukiangalia historia yake ya kukaa na timu kwa muda mrefu, ukiangalia uwezo wa kutrain wachezaji wadogo, ukiangalia ana miaka zaidi ya 15 kwenye bara la Afrika, maana yake anajua mpira wa Afrika unataka nini. Sawa? Nadhani kwa mimi kwa haraka haraka nitakwambia katika hii vita inayoendelea ya Mokoena pamoja na Julien Chevalier, Julien Chevalier ana nafasi kubwa.
Kwa namna ambavyo umetazama, ndio umezungumza nafasi kubwa. Kwa maana hiyo kocha mkuu huenda akawa Julio.
Kocha mkuu anaweza kuwa Julien, nitakwambia kwa nini. Katika siku za karibuni yote tumeshuhudia timu ya Yanga imepitia transformation kubwa sana ya walimu, sawa. Ukianzia huko kwa Nabi, sawa, ukija kwa Gamondi, akija huyu Ramos, mpaka tunafika kwa Hamdi. Umeona ni watu ambao inapofika wakati wa kuamua ni nani mwalimu sahihi wamekuwa makini sana. Na ndio maana unaona hata hili zoezi lina kizungumkuti, kwa sababu Mokwena naye sio mtu mdogo. Mokwena sio mtu mdogo. Kwa hiyo maamuzi yanakuwa nayo magumu. Maamuzi yanakuwa magumu kwa sababu Mokwena naye ni mtu mkubwa, ana CV kubwa, kafanya vizuri na Mamelodi yote tumeona, hata alikokuwa huko tumeona, sio kwamba yani ndio kwamba hafai hivyo, hapana. Kwa hata wewe saizi anapokuja majina mawili uamue eti kwamba Julien Chevalier na Mokwena nani ende na nani, kidogo inahitaji umakini. Sema na wasifu wana uongozi mzuri ambao haukurupuki. Hata ukiangalia walimu waliopita wengi walikuwa wakibeza kwamba huyu naye atafanya vizuri, lakini mwisho wa siku tumeona malengo ya timu yanafanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini, imani yangu, ukiweka mezani kwa sasa hivi, ukizungumzia project inayotakiwa kutengenezwa, Julien Chevalier ana nafasi. Julien Chevalier ana nafasi kubwa sana kuliko hata ukimzungumzia Mokwena, kwa sababu Mokwena akija inabidi aanze moja, lakini huyu mwalimu mwingine tayari ana wanafunzi wake pale ambao anawajua vizuri, inakuwa ni rahisi kukliki kuendana na mfumo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.